ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له. سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله. سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا. سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا. سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا. الذين يبلغون رسالات الله. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا. وكفى بالله حسيبا. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما.
وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. والذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها. والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله صدق الله العظيم.
Yeah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam.
wa ala alihi wa sahbihi wa man tamassaka bisunnatihi ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, nimepewa jukumu na mashehe zangu hapa kwamba ni tafsiri Qur'ani iliyosomwa na shekhe wetu Sheikh Ghalib, ambapo nitatafsiri kwa muktasar ili tupate kile ambacho kimekusudiwa katika aya alizosoma. Ndugu zangu, Sheikh Ghalib amesoma Suratul Ahzab ambayo ndio tutaanza katika kuitafsiri. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Mwenyezi Mungu anasema katika Suratul Ahzab aya nambari 38, ma kana ala nabii min kharajin fima faradha Allahu lahu sunatallahi fil ladhina khalaw min qabl wa kana amrullahi qadaran maqdura. Allah anasema kwamba ma kana ala nabii, haikuwa kwa mtume, min kharajin, kwamba kuwa uzito, fima faradha Allahu lahu, kwa lile ambalo Mungu amelifaradhisha. Sunatullah, huo ndio utaratibu wa Mungu. Fil ladhina khalau min qablu, kwa wale ambao walipita kabla. Wa kana amrullahi qadaran maqdura, na hiyo imekuwa amri ya Mwenyezi Mungu ni kadari iliyopangiwa. Mwenyezi Mungu anasema katika aya hii kwamba haikuwa uzito kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu amempangia, fima faradhallahu lahu, kwa yale ambayo Allah amempangia haikuwa uzito kwake. Yale ambayo Allah amemfaradhishia kuyafanya haikuwa uzito. Sunatullah, huo ndio utaratibu wa Mungu. Fil ladhina khalau min qablu, kwa wale ambao wamepita kabla ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wa kana amrullahi qadaran maqdura, na hiyo imekuwa amri ya Mwenyezi Mungu ni mpango uliopangiliwa. Sasa wale waliopita kabla ya Mtume, alladhina yuballighuna risalatillah, wale ambao wanafikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu, yuballighuna risalatillah wayakhshawnahu, na wanamuogopa Mungu. Wala yakhshawna ahadan illa Allah, na hawamuogopi yoyote isipokuwa Mwenyezi Mungu. Wakafa billahi hasiba, na anatosha Mwenyezi Mungu kuwa ni mwenye kuhesabu. Mitume wa Mwenyezi Mungu ni alladhina yuballighuna risalati llah, ni wale ambao walikuwa wakifikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu, lakini walikuwa na sifa moja, wayakhshaunahu, wanamuogopa Mungu. Watu tumegawanyika na sehemu tatu. Kuna watu wanamuogopa Mwenyezi Mungu halafu wanamuogopa na asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Kuna watu wanamuogopa Mwenyezi Mungu peke yake, na kuna watu wanamuogopa mwingine, hawamuogopi Mwenyezi Mungu. Sasa watu wale ambao ndio waliopita kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alladhina yuballighuna risalati llah, wao walikuwa wanafikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu, wayakhshaunahu, na wanamuogopa Mwenyezi Mungu, wala yakhshawna ahadan illa Allah, na hawamuogopi yoyote kwa kiwango kile wanachomuogopa Mwenyezi Mungu isipokuwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anaendelea anasema, makana Muhammadun aba ahadi min rijalikum, hakuwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam baba wa yoyote kati miongoni mwa wanaume miongoni mwenu, walakin rasulallah, lakini yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu, mjumbe wa Mwenyezi Mungu, wa khataman nabiyina, lakini vile vile ni mwisho wa mitume. Wa kana Allahu bikulli shay'in alima, na amekuwa Mwenyezi Mungu, hakuacha Mwenyezi Mungu kuwa juu ya kila kitu ni mjuzi. Ndugu zangu, kwa kifupi kabisa, Kwamba sababu nuzuli wa aya hii ambayo Allah anasema makana Muhammadun aba ahadi min rijalikum, hakuwa Muhammadi baba yoyote katika wanaume miongoni mwenu, walakin rasulallah, lakini ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu wa khataman nabiyina. Sababu nuzuli ya aya hii ni kwamba Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alikuwa na mtumwa ambaye akiitwa Zaid bin Harith. Zaid bin Harith alikuwa mtumwa wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ambaye Bwana Mtume alikuja akamwacha huru, lakini Zaid bin Harith alimuoa Zainabu binti Jahsh, ambaye huyu alikuwa mtoto wa shangazi yake Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kutoka katika kabila tukufu kabisa la Makureishi. Zaid bin Harith alikuja kumuoa. Kuna kisa kirefu ndani yake ambacho kilipelekea akaja akamuoa Zainabu binti Jahsh. Baada ya kumuoa Zainabu binti Jahsh, katika maisha yao ya ndoa kulitokea migogoro mingi, na Zaid bin Harith kwa sababu alikuwa huru wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtume kama baba yake. Na tukumbuke wakati huo huo kwamba Zaid bin Harith alikuwa akiitwa Zaid bin Muhammadi. Kulikuwa na kitu kinaitwa tabani, yani kumfanya kumwasilisha mtoto akaitwa jina lako ambaye si mtoto wa kumzaa. Mwenyezi Mungu mtukufu alitaka kuifuta kanuni hiyo ya tabani na kuwa kila mtu anaitwa kwa jina la baba yake halisi. Mwenyezi Mungu ili aifute tabia ile, alikuja akaleta jambo hili ambalo lilitokea, nalo si jingine ni Zaid bin Harith kumuoa Zainabu binti Jahsh, na baada ya kumuoa Zainabu binti Jahsh alikuja kutaka kumwacha na hatimaye alimuacha. Ndipo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akaamrishwa amuoe Zainabu binti Jahsh. Katika zama za jahilia ilikuwa mtoto wa kupanga akimwacha mke, hauwezi wewe kumuoa kwa sababu ana sifa kama mtoto wako. Hivyo kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotakiwa kumuoa, ndipo Mwenyezi Mungu anasema makana ala nabii min harajin fima faradha Allahu lahu, haikuwa kwa mtume uzito katika lile ambalo Mungu amelipanga. Sunatullahi fil ladhina khalau min qablu, huo ndio utaratibu wa Mungu kwa watu wa namna hiyo waliopita kabla ya mtume. Wakana amrullahi qadaran maqdura, na huo ndio ilikuwa mpango wa Mwenyezi Mungu unakuwa hivyo. Watu hao wana sifa gani? Alladhina yuballighuna risalati llah, ambao wanafikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Wala yakhshawnahu wayakhshawnahu, na wanamuogopa Mungu. Wala yakhshawna ahadan illa Allah, na hawamuogopi yoyote isipokuwa Mwenyezi Mungu. Wakafa billahi hasiba, na anatosha Mwenyezi Mungu kuwa ni mwenye kuhesabu. Ndugu zangu, kwa kumalizia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira, enyi mliomwamini Mwenyezi Mungu mkumbukeni Mwenyezi Mungu kumkumbuka kwa wingi. Wasabbihuhu bukratan wa asila, lakini vile vile na mumsabih, mumtukuze Mwenyezi Mungu asubuhi na jioni. Huwa alladhi yusalli alaykum wa malaikatuhu liyukhrijakum min adh-dhulumati ila nur, Mwenyezi Mungu anakurehemuni nyinyi na malaika wanakuombeni rehma ili akutoeni kutokana katika viza kwenda kwenye nuru. Mwenyezi Mungu wakana bil mu'minina rahima, na Mwenyezi Mungu hakuacha kuwa kwa waumini ni mwenye huruma. Ndugu zangu Waislamu, kwa kifupi tunajifunza katika aya hizi chache kwamba Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alikuwa hana uzito katika lile ambalo ameamrishwa, na huu ni utaratibu wa mitume wote waliopita, na kila anayefikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu anatakiwa asimhofu yoyote isipokuwa amhofu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile anatakiwa awe na sifa za kumkumbuka Mwenyezi Mungu, kumkumbuka kwa wingi, kumtaja Mwenyezi Mungu asubuhi na mchana, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamlinda katika kila fitna, na Mwenyezi Mungu anatosha katika kila jambo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala amelipanga, hakuna namna ya kuweza kulipindua. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu Waislamu, kwa munasaba wa tukio hili na kwa wingi wa mashekhe hapa, napenda kuomba radhi kwa mashekhe zangu, Lakini naona wengi watakuja pale nilipopinda, wataweka sawa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Amezaliwa Bashiri, Bashiri Anayo alama Bwana Mtume anayo alama kati ya mabega, kati ya anayo alama.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu tuliohudhuria katika hadhara hii, nikianza na mgeni rasmi, mwalimu wangu, shekhe wangu Chande Bakari Nalicho, kadhi wa mkoa wa Mbeya, mashekhe wote waliohudhuria hapa, kama alivyosema kadhi kwamba itikadi imezingatiwa, pamoja na Waislamu wote. Kama ilivyotambulishwa, ninaitwa Rashid Mtamila, natoka katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mbeya. Nimekuja hapa kumwakilisha katibu tawala wa mkoa wa Mbeya kwa sababu kama alivyozungumza mzungumzaji wetu mkuu kwamba mwaliko ulikuja ofisini, lakini kwa kuwa viongozi hawa wana mambo mengi, basi wakaniomba nije kuwawakilisha. Kwa hiyo nitakachozungumza hapa nitazungumza kwa niaba yao, kwa maana ya serikali ya mkoa wa Mbeya. Kikubwa ni kwamba ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mbeya imefurahi kwamba kupata mwaliko wa kuhudhuria katika hadhara hii ya kuadhimisha mazazi ya bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye kuzaliwa kwake ni rehma kwa ulimwengu mzima. Kwa hiyo kwa kupata mwaliko huu wa ofisi kuhudhuria katika hadhara hii kwetu ni heshima kubwa. Kwa hiyo tunaushukuru uongozi wa msikiti kwa kuikumbuka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mbeya na kuialika kuhudhuria hapa. Baada ya shukrani hizo na kwamba mkuu wa mkoa pamoja na katibu tawala mkoa yuko pamoja na nyinyi katika hadhara hii, na ndio maana wakanituma mimi kama mwakilishi wao. Lakini kikubwa ambacho wamenituma kuzungumza, kitu cha kwanza, imamu wa msikiti pamoja na uongozi wa BAKWATA mkoa wa Mbeya, ni furaha iliyopo katika mkoa wa Mbeya, hususan linapokuja swala la utulivu na amani katika jamii yetu. Mkoa wa Mbeya umebahatika kuwa na hali ya utulivu, na utulivu unapokuwepo ndipo jamii inapata nafasi na fursa ya kufanya shughuli za maendeleo, ikiwemo pia pamoja na ibada kama ambavyo tuko hapa leo. Kusingekuwa na amani na utulivu, tusingepata nafasi ya kufanya hiki tunachokifanya leo. Lakini tumekusanyika hapa katika maadhimisho haya ya kuzaliwa kwa bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kwa sababu ya amani na utulivu uliopo katika mkoa wetu, ambao kwa kiasi kikubwa viongozi mliopo hapa mmechangia katika kuwepo hali hii ya amani na utulivu. Tunatambua kwamba jamii yetu ina imani mbalimbali, na ndani ya imani hizo kuna madhehebu mbalimbali. Lakini kwa mkoa wa Mbeya kuna kitu ambacho tunaweza kusema kwamba hata mikoa mingine tunaweza tukawalika waje kujifunza Mbeya katika kudumisha amani. Katika ndani ya hii dini yetu ya Kiislamu, ukiangalia baadhi ya maeneo kuna zile ikhtilafu kwenye madhhabu ambazo zinapelekea kwenye taklid, kwa maana ule ufuasi wa kimadhehebu wa kibubusa ambao huwa unapelekea wakati mwingine kuvunjika kwa amani. Lakini jambo hilo Mbeya hatuna. Sehemu zingine, nitolee mfano jambo moja tu, swala la mwandamo wa mwezi. Tunafahamu kwamba katika jamii yetu kutokana na uelewa wa mafundisho ya aya na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam huwa inapelekea kutofautiana kule kwa uelewa, kunapelekea kuwa na mitazamo tofauti. Kama nilivyosema, mfano mmojawapo ni jambo la mwandamo wa mwezi. Tunafahamu kwamba wapo ambao miongoni mwetu katika imani huwa tunakuwa kuna ule wanaita mwezi wa kimataifa na wengine tuna mwezi wa ndani ya nchi. Hili ni jambo ambalo kila upande ukiusikiliza una hoja zake, lakini katika baadhi ya maeneo hali hii huwa inapelekea magomvi ndani ya jamii ya Kiislamu. Lakini mkoa wa Mbeya naweza nikasema ni mkoa peke yake katika Tanzania ambao wanaofuata mwandamo wa kimataifa wanashiriki kwenye maandalizi ya Idi ya mwandamo wa ndani ya nchi. Vile vile wanaoshiriki kwenye kuswali na kufunga kwa kufuata mwandamo wa ndani ya nchi wanashiriki kwa namna moja au nyingine wale wanaofuata mwandamo wa mwezi. Hili ni jambo kubwa sana ambalo kama nilivyosema kwa Tanzania inawezekana halipatikani sehemu nyingine. Sehemu nyingine unakuta watu inapelekea mpaka kurushiana vijembe, ambayo pia huwa inapelekea katika uvunjifu wa amani. Lakini Mbeya unakuta hawa wanafuata mwandamo wa kimataifa, basi siku ile wanaoswali Idi, wanaosubiri mwandamo wa BAKWATA wanaenda kuandaa sehemu ya kuswalia wanaoswali mwandamo wa kimataifa. Na vivyo hivyo wanaoswali mwandamo wa BAKWATA, wale wanaoswali mwandamo wa kimataifa wanaenda kuandalia sehemu ya wenzao kuswali Idi. Hili ni jambo kubwa sana na linapatikana Mbeya peke yake. Na kwa kupatikana Mbeya peke yake, maana yake hali ya amani na utulivu inazidi kuwa kubwa, na kwa maana hiyo serikali sasa inapata fursa ya kufanya majukumu yake mengine ya kimaendeleo, kuwaletea wananchi wake maendeleo. Kama tunavyofahamu, Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan anajitahidi kuleta maendeleo kwa jamii ili kufungua fursa za karibia sekta zote. Sasa hivi ndani ya mkoa wetu kuna miradi mbalimbali inayoendelea kuanzia kwenye sekta za barabara, maji, elimu, afya, yani hakuna sekta ambayo haiguswi. Lakini kama nilivyosema kwamba ili haya yaweze kupatikana ni lazima kuwe na utulivu ndani ya jamii. Na sisi kama Waislamu, mashallah, tumejitahidi kulidumisha hilo kwamba sisi wenyewe ndani ya jamii yetu kama Waislamu tumetulia, hatuna magomvi, walillahi alhamdu. Lakini si kwetu sisi peke yake. Baada ya sisi kutulia ndani ya jamii yetu, hata wenzetu wasiokuwa na imani yetu tuna mahusiano nao mazuri, mahusiano ambayo yanapelekea hali ya jamii zidi kuwa na amani. Tolee mfano mmoja tu. Huu msikiti wetu ambao tuko hapa sasa hivi tunafanya sherehe za Maulidi, kulia kwetu tumepakana fensi na kanisa, si ndio? Nyuma ya msikiti huu kuna kanisa, upande wa kushoto kuna kanisa, kibla peke yake ndio hakuna kanisa. Lakini hii haitusumbui na wala hatugombani na hawa ndugu zetu, tuko nao pamoja. Wao wanafanya ibada zao kwa namna ambayo Wameelewa na sisi tuko huru kufanya ibada zetu ndani ya msikiti huu wa Block Q. Hili wallahi ni jambo kubwa sana, na kama nilivyosema kwamba kutokana na utulivu huu ambao sisi ni sehemu ya kuchangia utulivu huu, inasababisha sasa viongozi wetu ngazi ya mkoa, kuanzia mkuu wa mkoa mwenyewe Mheshimiwa Juma Zuberi Homera akisaidiwa na mbunge wa jimbo la Mbeya ambaye ni spika wa bunge dada wetu Tulia Ackson, wakisaidiwa kwa karibu na katibu tawala mkoa Comrade Rodrick Lazaro Mpogolo, wanakuwa sasa na wasaa wa kutekeleza majukumu yao kwa amani na utulivu. Kwa hiyo niwaombe viongozi wangu, mambo haya tuyaendeleze ili sasa jamii yetu izidi kuwa na amani na hafla kama hizi zizidi kufanyika, na kwa sababu zinafanyika shughuli kama hizi, watoto hawa ambao wako mbele yangu leo wanapopata mafundisho namna mtume alivyozaliwa, wakamjua mtume ni nani, maana yake tunazidi kutengeneza jamii ambayo inafuata maadili, ambayo itaepukana na madhila mbalimbali. Na kama tunavyofahamu huko nje si kwema sana. Jamii yetu sasa hivi kuna mmomonyoko mkubwa wa maadili mengi katika sekta mbalimbali, yaani hali ya jamii sio nzuri, kuanzia kwenye ulevi, masuala ya uzinifu, lakini sasa hivi anaenda mpaka kwenye masuala ya ulawiti, hali si nzuri. Kuna masuala ya kamari, pamoja na kwamba jambo hili ndani ya serikali linaruhusiwa, lakini linapozidi kuna kitu wanaita addiction, uraibu katika haya masuala. Unakuta hata pombe, kamari ndani ya serikali anaruhusiwa, lakini inapozidi mambo haya ikapelekea uraibu, maana yake inakuwa shida hata kwa serikali yenyewe. Kwa hiyo ili kuyadhibiti, inabidi tutengeneze hiki kizazi ambacho sasa kitaepukana na haya mambo, ili sasa jamii ijielekeze kwenye uzalishaji mali, ambako hata ikishajielekeza huko, manake serikali itakuwa imepata fursa ya maeneo mengine ya kukusanya kodi, kwa sababu haya mambo kama nilivyosema yanaruhusiwa serikalini kwa sababu kuna masuala ya kodi mle. Kwenye kamari, kwenye pombe, kwenye nini kuna kodi. Lakini kama jamii itaelimishwa, ikaachana na njia hizi, ikatafutiwa njia zingine za uzalishaji mali ambayo serikali itapata kodi yake kule, maana yake tutakuwa tumeisaidia serikali, haitakuwa imepoteza kitu. Itakuwa na jamii iliyotulia, itakuwa na jamii inayofuata maadili, itakuwa na jamii inayofanya shughuli za uzalishaji ambazo pia bado zinaingiza kipato serikalini. Kwa hiyo nisisitize viongozi wangu, tuzidi kukilea kizazi hiki katika maadili, kizidi kufuata maadili ya Bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye leo tunaazimisha mazazi yake hapa, na ikiwa hivyo basi itazidi kuleta mjitamaa mzuri katika jamii. Ndugu zangu, kama nilivyosema, sina mengi ya kuzungumza. Nilisema kwa kuwa nimetumwa na viongozi nije kuwawakilisha, basi nizungumze kile ambacho wamenituma, na baada ya hapo binafsi sina cha kuongeza. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Rashid, ujumbe mzuri kabisa. Alhamdulillah, Allah akujaze kheri.
على محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على دين كله ولو كره المشركون. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. إلهي إن الحمام ينوه من علم النوى وأنا أنوح مخافة الديان. يا واحدا في ملكه ما له الثاني، يا من إذا قلت يا مولاي لباني أنسى فتذكرني في كل نائبة، فكيف أنساك يا من لست تنساني. ونشهد أن سيدنا وحبيبنا ومعلمنا وقدوتنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، والله ما خلق الإله برا بشرا يرى كمحمد بين الورى. يا سيد العقلاء ويا خير الورى، يا من بعثت فينا هاديا وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. والله إني أشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة ومحى الظلمة وجاهد في سبيل ربه حتى أتاه اليقين. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته وسار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، إني أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. Enyi watu ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya rehema na amani kiongozi wa umma huu mtukufu wa daraja kipenzi cha Allah Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hatuna budi kumshukuru Allah jalla fi ula kwa neema zake mbalimbali anazotuneemesha, na miongoni mwa neema hizo ni neema kubwa ya Uislamu, neema ambayo kwa mapenzi yake Allah subhanahu wa ta'ala ametuletea pasi na kutuma ripoti, pasi na kuomba idhini, pasi na kumpelekea barua kwamba ya Allah tunakutumia barua tujalie sisi tuwe Waislamu. La, bali kwa mapenzi yake na taufiki yake ametujalia mimi na wewe ndugu yangu uliyeko katika hadhara hii tumepambaukiwa hali ya kuwa sisi ni Waislamu. Tusemeni alhamdulillah. Sisi sote ni Waislamu, tumekusanyika katika hadhara hii, hadhara ya kusherekea mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapana shaka sisi sote tuliopo katika hadhara hii tunakiri kwa kinywa kipana kwamba sisi tunampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wangapi wanampenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Je, wapo wale ambao hawampendi Mtume? Basi wewe ambao unampenda Mtume, sikiliza bishara ya Allah jalla fi ula anapotuambia, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Sema e Muhammad, kuwaambia waja wangu, in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa nyinyi kweli mnampenda Mwenyezi Mungu ukweli wa kumpenda, fattabi'uni, basi nifuateni mimi, yuhibbukum Allah, na tija utakayoipata ikiwa wewe utamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam ukweli wa kumpenda, basi mapenzi ya Allah yatathibiti kwako. Tumwombe Allah atujalie tuwe katika vipenzi vyake. Tumwombe Allah atujalie tuwe katika Hizbullah, katika waja wema wa Mwenyezi Mungu ambao Allah kawaahidi malipo mema akhera watakapokwenda. Lakini isiishie mapenzi yetu kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yakawa katika ndimi zetu. Leo tukiangalia jamii zetu, watu wengi sana tunakiri katika ndimi zetu kwamba sisi tunampenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini tukija kuangalia katika mfumo wa maisha yetu, mienendo mbalimbali na tabia tunazoishi katika jamii, sisi na mapenzi ya Mtume ni mbali mbali. Tunaielekeza dunia katika ndimi zetu, tumeijaza dunia katika nyoyo zetu, tunapenda shahawati mbalimbali, ladha mbalimbali za kidunia zinatuhadaa mpaka inafikia hatua watu tunamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunayafanya makubwa ya kumkera Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wala hatutaki kuishi katika njia aliyotuletea Mwenyezi Mungu kupitia katika kinywa cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini watu hao wenye kumwasi Allah na kwenda kinyume na taratibu zake, ukiwauliza mnampenda Mtume, wanakubali.
Ndugu zangu katika imani, ili tumpende Mtume ukweli wa kumpenda, basi tuyafuate maneno ya Allah aliyetuambia katika surati Al-Hashr, wama atakum ar-rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, yale aliyokupeni Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam yachukueni, na yale aliyokukatazeni basi katazikeni nayo, ili sisi tuwe kweli tunampenda Mtume ukweli wa kumpenda na tuingie katika mapenzi ya Allah kama anavyotaka, basi tuyafuate yale yote aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam na tukatazike na yale yote aliyotukataza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hapo tutakuwa tunampenda Mtume ukweli wa kumpenda na tutakuwa tumeyafata yale aliyokuja nayo. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametumwa na Allah jalla fi ula linnasi kafa, kwa ajili ya watu wote. Ametumwa katika huu ulimwengu ili kuwatoa watu katika dhulma mbalimbali, katika mambo machafu yenye kumkera Mwenyezi Mungu jalla fi ula, na kuwaleta katika nuru ya tauhid, nuru ya kumjua Allah jalla fi ula, nuru ya kuyajua yale ambayo ametuamrisha kwayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam, mfano jambo moja ambalo ningependa kulizungumzia ndani ya dakika 5 na nimalize hadhara hii kwa upande wangu, tupishe masheikh wakubwa insha Allah, nao waje tupe yale waliopewa na Allah jalla jalaluhu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia alfarqu bainana wa bainahum tarkuhu sala, tofauti iliyopo baina ya Waislamu na wale wasiokuwa Waislamu, yaani makafiri, ni kile kitendo cha mtu kuacha sala. Lakini leo Waislamu wangapi ambao tunatangaza katika vinywa vyetu kwamba sisi tunampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ibada ya sala tunaipuuzia, umuhimu wa sala hatujui. Leo hii Waislamu wengi tumekuwa tunasali kipindi cha matukio mbalimbali. Waislamu tunasali kwa matukio. Leo hii kama leo ni siku ya Maulid, sijaja kumtukana mtu wala kumdhalilisha mtu, ila alhaqu ahaqu an yuqal, haki ina haki ya kusema. Siku kama hizi za Maulidi, wallahi misikiti inajaa, watu wanakuja kusali kwa ajili kuna maulidi ya kusifiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini mtume huyo aliyekuja na amri kwa Waislamu, amri inayotoka kwa Allah jalla fi'ula ya kusimamisha sala tano, siku za kawaida hatumfati, halafu tunatangaza tunampenda Mtume. Allah katuamrisha kwa siku Waislamu tusali sala tano, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasisitiza katika hadithi mbalimbali akisema, awwalu ma yuhasabu al-abdu yawma al-qiyamati as-salah, jambo la mwanzo atakalokwenda kuhesabiwa mja siku ya Kiyama mbele ya Mola wake ni sala. Lakini sala hiyo fa in asunat faqad asunat al-a'malu kulliha, ikiwa sala ya mtu itatengemaa basi atakuwa yametengemaa na matendo yake mengine yote. Wa in fasudat, lakini ikiwa hii sala itaharibika, faqad fasudat al-a'malu kulliha, yatakuwa yameharibika matendo yake mengine yote. Lakini leo Waislamu hatusali kwa ajili ya Allah jalla fi'ula, bali tunasali kwa ajili ya matukio mbalimbali. Wapi tunakwenda ummati Muhammad? Ndio maana leo viongozi wa serikali wanalalamika mmomonyoko wa maadili. Ndio maana leo katika jamii zetu mbalimbali tunaishi hatuna amani. Vijana wameharibika, vijana wameoza, vijana tabia zao hazipendezi kwa sababu wameacha nguzo imara, nguzo yenye umuhimu ambayo itawatoa katika machafu na kuwaleta katika njia iliyonyooka. Kwani Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa asdaqul qailin, na yeye ndio mkweli wa kusema, anasema inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika ya sala inamzuia mtu na uchafu na uovu. Ili leo masala ya liwati yaishe katika jamii zetu, Watoto wa kike kutembea uchi yamalizika katika jamii zetu. Wizi na kamari zinazozungumziwa, ulevi unaozungumziwa, yote haya ili yamalizike, watu warudi katika ibada ya sala, kwa sababu ibada ya sala kama alivyosema Allah kwamba inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika ya sala inamkataza mtu na machafu na uovu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake hakupata hata siku moja kuacha kutekeleza ibada ya sala kwa udhuru wowote ule. Tunasoma katika historia hata Mtume alipokuwa katika maradhi yake ya mauti, maradhi ya mwisho anataka kuondoka katika dunia, anausisitiza umma wake akiwaambia as-salatu as-sala, as-salatu as-sala wa ma malakat aymanikum, sala ndugu zangu, sala ndugu zangu, sala ndugu zangu, na wale mnaomiliki katika mikono yenu ya kuume. Lakini leo sala ndio jambo la kwanza ambalo ummati Muhammad tunalipuuzia na kuliacha, ndiyo maana umma unakwenda katika maangamizi. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi al-Qudus, ili tufahamu kwamba sala inamkataza mtu na machafu na uovu. Allah jalla fi ula anasema qasamtu salata ila nisfain, nimeigawa hii sala katika nusu mbili, nisfuha li, nusu ya kwanza ni ya kwangu mimi, wa nisfuha li abdi, na nusu ya pili ni ya mja wangu, wa li abdi ma saala, na mja wangu aombe anachokitaka. Hapa mimi na wewe tusingepafahamu, lakini akaja mwalimu wa walimu, profesa maprofesa, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akayachambua maneno haya akasema, idha qama al-abdu fi salatihi, atakaposimama mja katika sala yake, fayaqulu, na akasema alhamdulillahi rabbil alamin, sifa njema ni za Mwenyezi Mungu Bwana wa walimwengu. Fayaqulu Allah, Allah jalla fi ula anasema hamidani abdi, amenisifu mja wangu. Fa idha qala al-abdu, atakaposema tena mja mara nyingine, arrahmanu rrahim, mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Fayaqulu Allah, Allah jalla jalaluhu anasema athna alayya abdi, amenisifu mja wangu, amenipandisha cheo mja wangu, amenithamini kwamba mimi ndio mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Fa idha qala al-abdu, atakaposema tena mja mara ya tatu, maliki yaumiddin, mfalme wa siku ya malipo. Fayaqulu Allah, Allah jalla fi ula anasema majjadani abdi, amenitukuza mja wangu, amenipandisha cheo, amenipandisha thamani kwamba mimi ndio mfalme wa siku ya malipo. Wa idha qala al-abdu, na atakaposema tena mja mara nyingine, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kwamba wewe Allah ndiye tunakuabudu na wewe ndiye tunakutegemea. Fayaqulu Allah, Allah jalla fi ula anasema hadhihi liabdi, haya ni ya mja wangu, wa liabdi ma saala, na mja wangu sasa aombe anachokitaka. Ndio hapo mja anakuja naomba ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghairi almaghdubi alayhim waladdallin. Ya Allah, ihdina sirata almustaqim, tuongoze katika njia iliyonyooka, sirata alladhina an'amta alayhim, katika njia ya wale ambao umewaneemesha, ghairi almaghdubi alayhim waladdallin, basi na njia ya wale ambao umewachukia, wale waliopotea. Fayaqulu Allah, Allah subhanahu wa ta'ala anasema haulai liabdi, haya ni ya mja wangu, wa liabdi ma saala, na mja wangu apate alichokitaka. Ndio hapo mja sasa unajikuta unapata hidaya kwa siku unapoomba hidaya mara tano kila sala ina rakaa, tuseme kwa siku Muislamu anasali rakaa 17, alfajiri rakaa 2, dhuhuri rakaa 4, laasiri rakaa 4, magharibi rakaa 3 na isha rakaa 4, jumla zinakuwa ni rakaa 17. Kwa siku unapomwomba hidaya mara 17 Allah, niambie ni vipi wewe utamuasi Mwenyezi Mungu jalla fi'ala? Lakini leo watu wanamuasi Allah kwa sababu hawataki uongofu wa Allah. Ndugu zangu katika imani, tusimpende mtume katika vinywa vyetu, bali tumpende mtume katika nyoyo zetu, tuyafuate yale aliyokuja nayo, tuyazingatie maneno yake. Hapa ndiyo kweli tutakuwa tunampenda mtume.
Lakini leo hadhara kama hizi zinakuwa nyingi, watu tunajaa, uwanja umejaa, lakini tukiingia misikitini ni kilio, Waislamu hawaonekani, ibada hazipo, hata lile lengo la kumsalia Mtume linapungua. Nyumba za Allah zitakwenda kutushtaki, zimejengwa kwa ajili ya kumnyanyua Mwenyezi Mungu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika surati An-Nur, Allah Jalla Jalaluhu anasema fi buyutin adhina Allahu an turfa'a wa yudhkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bilghuduwi wal asal rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikri llah wa iqami as-salah wa ita'i az-zakah yakhafuna yawman tataqallabu fihi al-qulub wal absar. Allah anasema fi buyutin adhina Allahu an turfa, katika majumba ambayo ameidhinisha Mwenyezi Mungu yanyanyuliwe, wa yudhkara fiha ismuhu, na litaje jina lake ndani yake asubuhi na jioni. Hii misikiti ni nyumba ambazo Allah mwenyewe ndio kaidhinisha inyanyuliwe, na lengo la kunyanyuliwa kwake ataje Mwenyezi Mungu asubuhi na jioni, sio kwa siku maalum, sio kwa kipindi maalum, bali kila wakati watu wamtaje Mwenyezi Mungu. Kama kweli watu wanampenda Allah jalla fi'ala, basi wamtaje asubuhi na jioni, na ndani yake wapatikane rijalun, vidume wa kweli, vidume ambao la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah, haziwashughulishi biashara kuuza wala kununua juu ya kumtaja Mwenyezi Mungu, wa iqami sala, na kusimamisha sala, wa itai zaka, na kutoa zaka. Limadha? Liannahum yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar, wanaiogopa siku nzito, siku ya Kiyama, siku ambayo macho ya watu yatabadilika, nyoyo za watu zitabadilika. Likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughnihi, kila mmoja siku hiyo anaangalia ni lipi litakalomnufaisha mbele ya Allah. Kwa hiyo waja katika imani, kama kweli tunampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kama kweli tunampenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi tumfanye Mtume kuwa ndio kigezo chetu bora cha kuiga, tumfanye Mtume kuwa ndio role model wetu, tuige kila hatua ya maisha yake, tuige kila mtindo wa maisha aliyokuwa akiishi. Mtume alikuwa akiwa na huzuni, jambo limemsononesha, moyo unamuuma, anakimbilia katika ibada. Lakini leo sisi Waislamu, mambo yakituzidi, matatizo yakituenea, tunakimbia kwa washirikina, tunakimbia kwa waganga wa kienyeji, tunakimbia kwenda kulilia mizimu itusaidie, na wakati tunajua kabisa mwenye kutoa msaada mkubwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam, jambo lilikuwa likimsononesha, akihuzunika, anakimbilia kwa Mwenyezi Mungu, anarudi kwa Allah na kusali rakaa mbili ili Allah amtatulie tatizo lake. Na Mtume alikuwa akifika msikitini anamwambia Bilal, ya Bilal, arihna biha, arihna biha, arihna bisalah, e Bilali, tustareheshe na hii ibada ya sala. Ibada ya sala ni starehe. Mtu inamfanya moyo wake anakuwa ameungana na Mola wake. Kuungana na Mola wako ni starehe, ukatoa matatizo yako, malalamiko yako, ukayapeleka kwa Allah jalla fi'ala. Lakini leo matatizo yetu tunatafuta sijui watu washauri nasaha, sijui tunakwenda kutafuta washikaji vijiweni watusaidie, mara tunaenda kwa waganga, mara mwingine anaiendea pombe eti akaliwazike. La, maliwazo makubwa ni kurudi kwa Allah na kumsoma Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili tujue historia yake, ili tujue mwenendo wake, namna gani alizaliwa, namna gani aliishi wakati wa utoto wake, namna gani aliishi wakati wa ujana wake, na mpaka pale alipopewa utume, namna gani alikuwa mtume, namna gani alikuwa mwema katika jamii yake, namna gani aliishi na watoto, namna gani aliishi na watu wazima. Lazima tumsome mtume, ukweli wa kumsoma ili tumjue, na baadaye tuyafuate maisha aliyoishi mtume. Allah anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, amekuwa kwenu nyinyi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kigezo bora cha kuiga. Kwa hiyo na mimi na wewe ndugu yangu tuna haki ya kumuiga Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ili tupate salama hapa duniani na akhera tuendako, kwani tunajua mtume katumwa na Allah rahmatul lil alamin, yeye ndio rehma kwa ulimwengu huu, ili ulimwengu upate salama, upate amani, uwe katika rehma ya Allah, lazima tumuige Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwenendo mzima wa maisha yake. Tujue aliishi vipi na watoto, tujue aliishi vipi na wake zake, tujue aliishi vipi na mafakiri, tujue aliishi vipi na makafiri. Mtume aliishi na Mayahudi katika mji wa Madina na aliishi nao vizuri. Ilifikia hatua wale Mayahudi walikuwa wakimpenda, japo nyoyo zao tu zilikuwa ni ngumu kuingia katika imani, lakini walimpenda kwa tabia zake na wakajizuia kuyafanya machafu katika uwepo wake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini sisi tunatangaza kumpenda, tunayafanya machafu tena baadhi ya nyakati hata mbele ya viongozi wetu, wala hatujali chochote. Tutamjibu nini Allah siku ya Kiyama? Tuiogopeni siku ya Kiyama. Ikiwa kweli sisi tunampenda Mtume, ukweli wa kumpenda, basi tufate nyenendo zake, tufate tabia zake, tufate harakati zake mbalimbali, namna gani aliishi, ili tufanikiwe. Tusali ibada zetu za sala si kimazoea, bali tusali kama ilivyoamrishwa na Allah, kwani Allah anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sijawaumba majini na wanadamu isipokuwa lengo kubwa la kuomba kwao ni wapate kuniabudu. Tumwabuduni Mwenyezi Mungu na tumpende mtume kweli ya kumpenda, tuyazingatie yale mazuri aliyotuletea na tukatazike na machafu aliyotukataza, tutapata salama duniani na akhera tuendako. Kwa hayo machache niliyosema, tumwombe Mwenyezi Mungu inshallah atulipe mazuri na atuingize katika kundi la waja wenye kumpenda mtume na kufuata nyenendo zake. Na pale nilipokosea inshallah nisamehe, lakini tuwapishe mashehe inshallah ili watupe sira ya bwana mtume kikweli kweli, tumjue ni nani mtume, na yale tutakayoambiwa na mashehe wetu tuyapokee ndani ya nyoyo zetu, sio ndani ya masikio, ndani ya nyoyo zetu, na baadaye tuwe tayari kuyafanyia kazi. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi manna alaina bi ni'mati al-Islam wa awjaba alaina ta'alluma ma nahtajuhu min al-Islam. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anam wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Ama mheshimiwa mgeni rasmi Alhaji Naricho, Mheshimiwa Doktor Kadhi wetu wa mkoa, ndugu yangu Sheikh Mbarazi, Doktor Shekhe wetu katibu wa baraza la mashekhe, Shekhe Mshauri, mashekhe wangu wa baraza la mashekhe mkoa, mashekhe wa wilaya na waalikwa wote pamoja na Waislamu. Uhayikum bitahiyati al-Islam al-khalida. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ama kwa niaba ya shekhe wetu wa mkoa Alhaj Msafiri Ayasi Njalambaha, nimesimama kwa niaba yake, nimevaa viatu vyake. Kama havitonitosha basi mfahamu kwamba si vyangu, na pale ambapo nitakuwa ni mwenye kuviburuza, msinishangae kwa kuona kwamba mbona anaburuza viatu huyo, hajavaa vyema, basi mtambue kwamba si vya kwangu, nami nimuwakilishe kwa mambo mawili ambayo yeye amenituma niyaseme kwenu. Jambo la kwanza kabisa, anatoa salamu kwenu, na salamu hiyo niiseme Kwa niaba yake. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naye ametusikia kwa sababu anatuona. Sasa hivi alhamdulillah, mambo ya mitandao mizuri, anatuona na anatusikia. Anawasalimia sana na pia anawapenda Waislamu wote wa mkoa wa Mbeya. Anasema muendelee kuyafanya mambo yaliyo mazuri, yale ambayo yanapelekea kuweza kuwakusanya Waislamu kuwa sehemu moja, na wakawa ni wenye kukumbushana yale yaliyo mema na kukatazana maovu. Lakini salamu ya pili anasema watu waendelee kushikamana, wawe kitu kimoja. Mshikamano ndio kila kitu na ndio mwenendo ambao Uislamu umehimiza kwamba watu wawe ni wenye kushikamana, wawe kitu kimoja, na hususan Waislamu wa Block Q wao wameonyesha mfano mzuri wa mshikamano na ni sehemu ya kuigwa namna ambavyo wanaendeleza Uislamu katika eneo lao hili, na Waislamu wengine katika mkoa wa Mbeya tunatakiwa tuige mfano wa wenzetu wa Block Q. Mshikamano huu walionao ndio unapelekea kuyafanya yote yale ambayo watu wanayafanya, na wameamua kutaka kujenga msikiti ambao ni wa ghorofa kwa mali zao, sio kwa kuhitaji mdhamini, kwamba labda aje mdhamini aweze kuwajengea. Wenyewe wamesema tunaweza tukafanya wenyewe, na leo hii bado wanaendelea na mikakati. Leo ukiona kwamba kuna harakati za ujenzi, basi ni Waislamu wenyewe wa eneo hili. Umoja huu unatakiwa uwe wa dhati, utoke ndani ya mioyo ya Waislamu, isiwe ni umoja ambao tahsabuhum jamia wa qulubuhum shatta, watu wakawa ni wenye kusema kwamba tupo pamoja, lakini kumbe nafsi zao ziko tofauti. Mtume sallallahu alaihi wasallama katika maneno yake anatufahamisha ya kwamba inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatazami sura zenu kwamba nyinyi ni wazuri ama wewe ni mzuri basi upendelewe kwa uzuri wako, au wewe una mali basi upendelewe kwa mali yako uliyonayo. Walakin yanzur fi qulubikum wa a'malikum, anatazama nyoyo zenu. Je, kama ikiwa nyinyi mnapendana, mnapendana kwa dhati ama mnapendana katika mazingira yale ya unafiki? Kama ikiwa mnapendana kwa dhati, Mwenyezi Mungu anajua. Na hilo ndio ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuhimiza sana kwamba watu wapendane kwa dhati kutoka ndani ya mioyo yetu. Pia Mwenyezi Mungu anatazama matendo yetu ambayo tunayafanya. Kama ikiwa tunafanya kheri kwa ajili yake, yeye anajua. Kama ikiwa unafanya kwa ria, pia anajua. Na hakuna jambo baya kama kufanya jambo kwa ria, ikawa unawaonyesha watu kwamba wewe unatoa sana sadaka, unawasaidia wale wasiokuwa na uwezo, lakini ndani ya moyo wako kuna ria. Yule mtu ambaye atakuwa ni mwenye kwenda katika mwenendo wa namna hiyo, mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana malipo. Na ndio pale ambapo atakutana na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, atakuwa ni mwenye kuhukumiwa tofauti na matendo aliyokuwa nayo. Alikuwa na matendo mema, anaonekana mbele ya jamii, lakini siku hiyo hawi ni mwenye kulipwa matendo yaliyo mazuri. Naye atamuuliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtu wa namna hiyo, ewe Mwenyezi Mungu, mbona nilikuwa nafanya matendo mema, nilikuwa natoa zaka, natoa sadaka, nawasaidia watu mbalimbali wasiokuwa na uwezo. Mwenyezi Mungu naye atamwambia, tayari umeshalipwa kwa kile ambacho wewe umekifanya. Yapi malipo ambayo wewe utakuwa umelipwa? Ni ile sifa ambayo wewe utakuwa umepewa na wale ambao wewe ulikuwa unawafanyia mema, lakini ndani yake ilikuwa kuna ria. Hayo ndiyo malipo ambayo wewe unastahiki kulipwa. Hakika mshikamano wetu tunatakiwa uwe ni mshikamano wa dhati ndani ya mioyo, na ndio maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika maneno yake matukufu anasema, ala wa inna fil jasadi mudgha idha salahat salaha aljasadu kullu wa idha fasadat fasada aljasadu kullu. Katika mwili kuna pande la nyama, likiwa vizuri pande hilo la nyama, basi mwili wote utakuwa mzuri. Hata kama una sura mbaya, lakini utaonekana wewe ni mzuri. Lakini likiharibika pande hilo la nyama, basi hata kama una sura nzuri utaonekana wewe hakuna mbaya kama wewe. Mtume alayhi salatu wasalamu akasema, ala wa hiya alqalbu, fahamuni hilo pande la nyama ni moyo. Kama ikiwa moyo mzuri, basi watu wote watakusifu kwamba wewe ni mtu mzuri. Kwa hiyo tunapoyafanya mambo yetu lazima tuyafanye hali ya kuwa yanatoka ndani ya mioyo yetu, tusiwe tunafanya ili hali tunawaonyesha watu mazuri, ndani ya mioyo yetu tuko tofauti na tunayoyafanya. Lazima yale tunayoyafanya yaliyo mema ndani ya mioyo yetu iwe imekubalika kwamba unayafanya kweli kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kila kitu ni moyo, hata nia pia vile vile mahali pake ni moyoni. Kwa hiyo hili tupende kunasihiana. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametunasihi kwamba tuwe ni wenye kushikamana, tuwe ni wenye kusafisha nyoyo zetu ziwe safi, ili matendo yetu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla apate kuyakubali. Lakini mwisho tuendelee kuhusiana juu ya swala la kuendelea kuisoma dini yetu ya Uislamu. Vijana waitambue dini yao ya Uislamu. Hawa sasa hivi ndio ambao wanahitajika, kwa sababu hawana wanachokifahamu, ndio wanaanza kupewa. Kwa hiyo mwingine anaweza akawa ni mwenye kuwapa kitu ambacho hakipendezi katika Uislamu. Wakiutambua Uislamu wao, hakuna ambaye atawasumbua. Wakiutambua vyema vijana wetu Uislamu, basi hakuna ambaye atakuja na kauli nyingine ya kusema yale ambayo hayaendani na Uislamu. Tukifanya hivyo, itakuwa tumekilinda kizazi hiki, itakuwa tayari tumeshikamana na utaratibu wa kuendelea kuieneza dini yetu, kama vile ambavyo sisi tumerithishwa dini hii, tuendelee kuwarithisha na vijana wetu. Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri, atujalie wote wale ambao wamechangia kwa namna moja ama nyingine kufanikisha shughuli hii, awaongezee pale ambapo wametoa, awajalie mioyo iliyo thabiti, waendelee kutenda matendo yaliyo mema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sote tuliofika hapa malipo yaliyo kamili. Kwa hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturejeshe pia pale ambapo utakuwa tumerudi, aturejeshe salama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi.
وسلم وبارك عليه. وبعد، فأقول سيدنا محمد بن عبد الله بن عبد المطلب، واسمه شيبة الحمد، حمدت خصاله الثانية. ابن هاشم واسمه عمرو بن عبد مناف، واسمه المغيرة الذي ينتمى الارتقاء العليا. ابن قصي واسمه مجمع، سمي بقصي لتقاصيه في بلاد قضاة القصيات، إلى أن عاده الله تعالى إلى الحرم المحترم فحمى حماه. ابن كلاب واسمه حكيم بن كلاب واسمه حكيم بن مرة بن كعب بن لؤي بن غالب بن فهر واسمه قريش، وإليه تنسب البطون القريشية. وما فوقه كناني كما جنح إليه الكثير وارتضى. ابن مالك بن نضر بن كنانة بن خزيمة بن مدركة بن إلياس، وهو أول من أهدى البدن إلى الرحاب الحرمية، وصنع في سربه النبي صلى الله عليه وسلم، ذكر الله تعالى ولباه. ابن مضار بن نزار بن معد بن عدنان، وهذا سلك نظمت فرائداه بنان سنة الثانية، ورفعه إلى الخليل إبراهيم، أمسك عنه.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare Khery Online TV. Uislamu wetu, nuru yetu.